Minajili ya kuwasaidia ndugu zetu, na hii ni jambo la wajibu kwa Muislamu kumsaidia Muislamu mwenzake. Ndugu zetu wana taabu sana, kama namna tunavyosikia na namna tunavyoona kwa mitandao. Waliotangulia wamezungumza jambo kama hili, na tumesikia ndugu yetu Sheikh Omar Twan sema kwamba kila ambao miti wamesimama ili wachangie, wanasaidie, na sisi kama Bajuni ni lazima tuende na chochote tutatukujaliwa. Kwa hiyo kama sisi tukitoka hapa, sisi hapa tuko kidogo, tujaribuni kufanya kampeni na ndugu zetu wote ili wapate waje kwa wingi inshallah, ili tuwasaidie ndugu zetu hao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote mwenye kumsaidia mwenzako na wewe Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa hivyo tufanye bidii, tuwasaidieni ndugu zetu inshallah. Mwenyezi Mungu awanusuru, Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa walahu wa ba'd. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mkewe kipenzi chake Nana Aisha radhiallahu anha, ya Aisha la taruddi almiskina walau bishiqi tamra ahibbi almasakina waqarribihim fa inna Allaha yuqarribuki yawm alqiyama, rawahu Tirmidhi. Ndugu zangu, tuliokusanyika hapa kwa lengo la kuungana katika huzni na mateso ambayo wanaopitia ndugu zetu walioko Gaza na ile hali yao na haja yao kwa wanadamu wenzao baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Na kuwakumbusha hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba Aisha aliambiwa na mumewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Aisha la taruddi almiskina walau bishiqi tamra, usimregeshe miskini hata kama ni kwa ubaye watende. Na hii ni challenge kwa sisi sote kwamba kila mmoja wetu yani asiwe atarudi hapa patupo pasi na kusaidia. Ikiwa Aisha aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walau bishiqi tamra, kwamba tunao uwezo na sisi hiyo shiqi tamra au na zaidi tuitoe, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, kisha akamwambia Aisha, ahibil masakina waqarribihim, uwapende miskin na bali uwe karibu nao. Ndugu zetu walioko kule wana haja kubwa zaidi hao maskini, na sisi tuko karibu nao zaidi kwa nyoyo zetu, kwa sababu kile ambacho kinachowapata na sisi kinatuuma. Na almuslimuna ba'dhuhum ba'dha kayadan wahidan la man siwahum, Waislamu baadhi yao kwa baadhi ni mkono mmoja kwa ambao wale ambao wanaotesa wenzao. Ni wajibu wetu sisi kama jamii, kama katika nchi yetu ya Kenya, kama community na wengine wote ambao wanasikia matamshi kama haya, maneno kama haya, tusimame na ndugu zetu kuona kwamba tuwahurumie, kwa sababu inna Allaha yarhamu min ibadihi arruhama, Allah subhanahu wa ta'ala anawahurumia miongoni mwa waja wake wale ambao wanahuruma na wenzao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, qaribihim, wakana karibu hawa, bali kwa sababu nini? Fa inna Allaha yuqarribuki yawm alqiyama, Allah naye atakuweka karibu na yeye mbele yake siku ya Kiyama. Na sote sisi Waislamu na wengineo sote, kila atakayesimama hasa hapa kwa jambo hili, kwa sababu kwamba wao mahitaji, Allah subhanahu wa ta'ala atatuweka karibu na yeye. Na hii ndio lengo. Na ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu, ina maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhika nawe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhiki na mtu isipokuwa au na kiumbe chake isipokuwa yule ambaye anajua kwamba huyu anastahiki kupata radhi zangu, na wewe umefanya jambo ambalo ni la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa waja wake, hasa hawa ambao leo tumekaa kikao na kuweka conference kwa ajili yao, ili tuweze kuchangisha. Basi maneno kama haya atakayesikia kiumbe yoyote na yani community hii ya Kibajuni na wengine Waislamu ambao wako kando ambao watasikia maneno haya, kila mmoja Lau atatoa hiyo shiki tamra itazidi hiyo milioni 30 kila mmoja. Lau atajaribu kutoa shiki tamra aliyosema Mtume kwa nini shilingi 5 10 kwa mfano, itazidi. Bora tu tuwe na nia saliha na amal ambayo ina ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa mengi zaidi, na malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa njia nyingi sana. Kifle kwamba wewe umetoa shilingi 1 au 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuondoshea au amekuwekea mbali na maradhi ambayo pengine wangalitoa malaki kwa sababu ya 10 yako au 20 yako. Sasa ni Muislamu awe na imani jambo kama hilo, na tuwe na yaqini. Na mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, tukaombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na maradhi mengine, tuwe na yaqini kwa Mwenyezi Mungu atatujibishia, na sisi tukitoa tutoe kilillahi, ili iwafikishie wenzetu ambao ni mahitaji zaidi ya sisi kwa wakati huu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukusanyika hapa kwa jambo kama hili, na yule aliotoa fikra kama hii ni Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Ni kuonesha kwamba jamii huwa na ghera na jamii zingine. Mtume amesema man lam yahtam bi amri muslimina falaysa minhum.
Walaysa minhu
Kwa hivyo yaoneka kwamba sisi tuna hamu na mambo ya wenzetu ambao wako mbali na sisi. Na kitu muhimu pengine kibinadamu aweza kufikiria hawa jamaa wachanga hizi pesa, kama namna pengine usikia swala kama hili tafika vipi kule, nani atawapelekea, na mipaka imefungwa na watu wakatazwa kuwasaidia. Hilo tusilifikirie sisi, madamu wao wameamua jambo kama hili kwamba wanandia kupeleka. Na wakati mmoja sisi tuliwahi kuona katika YouTube watu kule wako ndani ya Gaza wazungumza kwamba tushukuru msaada kutoka Kenya, kwamba nao wako ndani haswa wazungumza. Almuhimu kwamba sisi tusiwe na wasiwasi kwamba itafika vipi au itafika vipi. Sisi tuwe na ghera tu kwamba kuona namna hali zilivyo, na hawa watu wamesimama kwamba watakuwasaidia wale hali ntaabani. Tuifikirie ile aya ya Mwenyezi Mungu anasema, ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allaha basirun bima ta'malun.
min khair.
Mwenyezi Mungu aona yale ambayo kwamba nyinyi mnawafanya, na wewe ushakutoa ile shilingi 100 yako ishafika ile nia yako kwamba wasaidia wale hali zao, basi wewe waandikiwa 100% kabla haijafika kule.
Allah
Kwa hivyo usijali wewe kuwa na wasiwasi kwamba zitafika. Zikifika, ikiwa watafikisha wale ahla wa sahlan, haukifikisha lakini lako limefika kwa Mungu.
subhanahu
Sisi muhimu ni kwamba mambo yetu yafike kwa nani?
wa Allah subhanahu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inshallah taala tufanyeni bidii, mtu atoe kile chake alionacho chochote, ikiwa ni shilingi 1000, ikiwa ni 2000, ikiwa ni 5000, ikiwa ni 10, ikiwa ni 50. Almuhimu ni kwamba tusiuwe na ghera tu na wewe kwamba namsaidia mwanangu, kuna mwanao pale, kuna mjukuu wako pale, kuna ukhti yako pale, kuna ndugu yako pale, kuna babako, kuna mamako, kuna bibi yako, kuna kila sampuli ya nini. Kwa hivyo hakuna namna sisi ila tujitolee, na Mwenyezi Mungu atatulipa inshallah taala. Na iwe hii sadaka tunayotoa hiyo ni hifdhi juu yetu sisi, Mwenyezi Mungu asituletee maafa kama yale kwetu sisi, atuhifadhi inshallah taala.
Amin ya rabbal alamin.
Kwa sababu ikiwa sisi tutaka dawa ya maafa maovu yasitusikilie, sisi kutoa sadaka. Ikiwa tunataka maradhi yetu yapoe, ni sisi kutoa sadaka. Ikiwa tunataka afia, ni sisi kutoa sadaka. Na sadaka kama hii manake hakuna lingine kubwa ambalo kwamba lilioko wakati alhadhir, wakati wa sasa, kama la Gaza na Palestine. Ni kubwa sana sana sana. Mwenyezi Mungu awanusuru, Mwenyezi Mungu awakomboe, Mwenyezi Mungu awape zilzala wale ambao kwamba wao wanawadhili watu kama hawa, awatolee yani mambo ambayo kwamba miujiza kama namna tulivyoyaona, yametoka miujiza mingi. Kuwaomba tu Mwenyezi Mungu waendelee kutoa miujiza kama hii na wao waangamie kama namna wanavyoangamiza wenzao. Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullah.
Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi sahih, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma. Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishia katika hadithi hii kwamba mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao ni kama mfano wa kiwiliwili cha mwanadamu kinapoguswa tu na ugonjwa au maumivu, basi mwili mzima hukesha kwa maumivu. Ndugu zetu walioko Gaza, Palestine, na sio peke yao, hata ndugu zetu pia wa Sudan na ulimwengu wote kwa jumla hivi sasa, subhanallah, uko katika maasati, yani watoto abriya yuqataluna wa yusharradun, subhanallah, innocent children, kila sehemu watu wauliwa vibaya, na ndugu zetu kwa miaka mingi, mara hupungua mara huzidi. Kwa hivyo ni fursa adhim sisi uchache wetu na udhaifu wetu wa imani kuwakumbuka kwa dua, na dua haitoshelezi. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia jahidu almushrikina bi amwalikum wa anfusikum. Hatuwezi kwenda kibinafsi kama tunavyosema, lakini ule uchache ambao kwamba Allah ametuwezesha kama alivyosema shekhe wangu kwamba tutoe walau bishiqi tamra, tutoeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwasevu wale watoto. Hum jawaa, yani wana njaa, wengine wamekufa kwa njaa, wengine subhanallah ni wagonjwa bado huhitajia matibabu. Kwa hivyo tuwe na shuur kwamba wale ingelikuwa ni mtoto wako, ni mjukuu wako, ni mzazi wako, ungelikuwa hali gani? Ungelikuwa hupati usingizi. Na hivyo na sisi vile vile kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ahlu Gaza ni ndugu zetu, walioko Fashiri kule Sudani ni ndugu zetu, walioko Suria na Iraq na kwingineko kokote, ulimwengu wote uko katika maasati na mataib na mashakila kila sampuli. Lakini bila akhas tusimameni na hao ndugu zetu walioko Gaza ambao kwamba ni majeruhi, Allah awaponye magonjwa wao, na vile vile ambao kwamba wastahiki kupata matibabu. Iwe hii sadaka yetu chache, ukitoa 1000 yako moja, 2000 yako, kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Mungu ni tajiri, Mungu hakopeshi. Wallahi, toa 1000 yako, 2000 yako, 3000 yako ajili ya watu wa Gaza, utakwenda kuipata kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma indakum yanfadu ma inda Allahi baq, utakachokitanguliza utakipata kwenye mizani ya hasanati yako. Kwa hivyo ndugu zangu mnaonitazama, sisi mujitama au community wa Bajuni tushirikiana na ndugu zetu wengine inshallah, na sisi vile vile tufanye mchango wetu kwa ajili ya Allah, ikhlasa lillah, tuwanusuru ndugu zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanusuru Waislamu popote walipo. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalia sisi wakati kama huu kuwa tunajumuika na jamii zote za ulimwenguni katika kuwahurumia, katika kupinga, katika kulani madhila ambao ndugu zetu Waislamu wa Gaza wanapitia. Tukiangalia katika vyombo vya habari tunaona nchi mbalimbali watu ambao hata si Waislamu lakini wanafanya michango, wanafanya maandamano, wanashurutisha serikali zao ili kupinga mauaji ambao yanafikia watu wa Gaza. Kwa hivyo sisi kama Wabajuni, sisi kama Waislamu, hili sisi ni letu zaidi. Hawa ndugu zetu Waislamu, na hili ni jambo letu zaidi kuliko jamii zote zingine. Mashekhe wetu hapa wamezungumza mengi kuhusu mambo kama haya. Mimi nataka tu kurejelea namba ya M-Pesa. Kama tulivyoambiwa kwamba siku ya Ijumaa kutakuwa kuna mchango na kila jamii itapeleka mchango wao. Kwa hivyo na sisi kama jamii ya Wabajuni lazima tujikazeni na tuhakikisheni tumetoa kila ambacho tunaweza. Namba ya M-Pesa ni 0721 367519, 0721 367519. Jina ambalo litatokeza katika M-Pesa ni Famau Shakue. Kwa hivyo namba ya M-Pesa ni 0721367519. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.